Naam, wadau hali vipi? Natumai mpo freshi barida. Karibu katika episode nyingine ya hashtag haijakaa sawa. Ukistaajabu ya Musa hujasikia ya Nabii Benjamini. Mkewe Yesu wa Tongaren, Nabii Benjamini, amewaacha Wakenya midomo wazi baada ya kusema kuwa alifanikiwa kufika mbinguni kwa babaye Yesu. Akieleza kilichojiri, Benjamini alisema kwamba alipata mapokezi ya kifahari. Aliongeza kuwa malaika waliovalia mavazi meupe kama theluji walimlaki huku wakiimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nabii Benjamini anasema kuwa alipohisi kiu aliomba maji ili akate kiu. Alipopewa maji hayo yalikuwa yanaonja kama asali na zaidi maji hayo yalikuwa yanamshibisha. Kulingana na Nabii Benjamini, hakukaa mbinguni kwa muda kwa sababu lengo kuu ya ziara yake ilikuwa ni kukutana na Mariamu na Dorkasi. Wakenya mitandaoni wamemweleza bibie Yesu wa Tongaren kuwa hizi hadithi zake zote ni stori za jaba kama wanavyosema vijana mtaani. Na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Utakuwa umetisha sana.